Yeah.
Young Legendary.
Konde boy.
Uno. Everybody say uno. I say my uno. Everybody say uno.
Uno likiteguka huwezi kutembea Masai.
Yo, welcome to the KAN Festival. This is the art exhibition that we have been preparing for the last 3 weeks. I'm Alinaitwe from Uganda. We have been here for the last 2 weeks. We came on 5th. So we have created a number of works. My personal works are about FGM, female genital mutilation. So when you look at this work, it talks a lot, like what happens in a woman's mind or on a woman's body, or it stays in a woman's mind. So I come up with a paint or paintings to express myself about what I feel or how women feel out there when they're putting in all the efforts to development and developmentalism. So you can see this work is all about, if I'm to explain this work, I would say this is African black beauty. That's why I didn't put the melanin brightening of color. And this flower over here is a rose flower that has been tied with strings. When FGM is being practiced like female genital circumcision, they cut a woman's private parts, which will not remain because the wounds will heal, of the labias will heal, but their brains will always feel their pain. They will always remember what happened way back when it was being practiced on. So I call it a queen. You have to buy your tickets. We have limited number of tickets remaining. So you can follow me on Alinaitwe Pita on Instagram, PITA, Facebook, Alinaitwe PITA on Facebook. Thank you. You're all welcome to enjoy these wonderful and amazing installations and paintings.
Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, niko KAN Festival. Hii siku ya leo ni siku ya kuonyesha vipaji mbalimbali kama unavyoona kuna wachoraji, lakini pia kuna madensa mbalimbali ambao pia mwenyewe utashuhudia katika kupitia NACHA TV Online. Nimekutana na jamaa wangu mmoja hivi anatoka Congo. Ana machache ya kuzungumza.
Fresh kabisa mazee.
Safi, tunaona kuna kazi nzuri ambayo umeifanya mpaka sasa hivi inaonekana katika NACHA TV Online. Tunataka pia utuambie umetumia muda gani katika kuchora hii picha yako?
Kwa kuchora, kwa sababu mimi niko artist katika residence, so nimekaa hapa Arusha 21 days and tumetumika kwa different kazi na nimetumika kwa hiyo series ya painting kwa sababu ya kuita watu sana kukinga environment. So naongea sana kuhusu pollution ya nature na kwani ni ya muhimu sana kukinga mazingira kwa sababu kama tunapenda future generation ni ya muhimu sana kukinga also nature. Ndio nimetumika kwa hizo series za painting, nimetumia different material, nimeogota ogota na kwa sababu ya kuita watu pia wazogelee sana mazingira.
Na umejisikiaje kushiriki KAN Festival mwaka 2020?
Yeah, nimejisikia vizuri sana. Ni kwangu it's a big honor for me to be part of this because it's something important kwa sababu tuna conversation na tumekutana pia na watu wa nchi zingine na ni vizuri sana kwa sababu
Nimekutana na mchoraji pia kutoka Kenya, yeye atasema amechora nini na picha ipi amechora ambayo ipo katika siku ya leo ya KAN Festival. Mambo vipi dada?
Vizuri sana.
Uko poa?
Salama kabisa.
Bila shaka unatokea Kenya eh?
Ndio.
Tuambie basi.
Naitwa Naitiemu. Mimi ni visual artist kutoka Kenya. Nimefurahi kuja hapa KAN Festival, nilikuwa hapa residency na sasa tumeleta pieces zetu hapa hivi kwa exhibition. Na katika theme ya hii mwaka maendeleo ni vitu, kwangu naelewa kwamba ni lazima sisi wa Afrika tukuje pamoja, tu unite kama mmoja.
Jina langu naitwa Anderson, ni msanii kutoka Arusha. Nafanya sanaa ya uchoraji. Nachora painting kwenye canvas kama unavyoona, natumia acrylic color.
Kifupi KAN Festival ndo tumeanza leo tarehe 22 katika compound yetu ya MS-TCDC hapa na itaendelea mpaka tarehe 25 mwezi wa kwanza. Kwa wale wasioelewa nini maana KAN Festival, KAN Festival yenyewe inasimama badala ya Knowledge Network, Art and Networking, ambayo inawakusanya wasanii kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika pamoja na dunia kwa ujumla.
That's what's really important.
For some of us who were not necessarily artistic as such, to get to the point where it strikes us so much, this is an amazing experience. And I want to ask you all to join me in congratulating the artists for a fantastic display here.
Mimi maendeleo ni watu, haiendi tu katika vitu ambavyo watu wanamiliki. Inaenda hata katika mindset ya binadamu kwamba anaendelea kwa namna gani kichwani kwake. Haitegemei una mali kiasi gani au una pesa kiasi gani. Vyovyote vile ambavyo utakuwa umeweza kujipambanua kifikra, inawezekana ikawa ni moja ya maendeleo mazuri sana. Kwa hiyo nashukuru sana kuwa sehemu ya hili tukio na nakaribisha watu waendelee kuenjoy.
Knowledge session. But what the stage has for you, it's actually some really awesome stuff in store waiting for you to consume, to learn, to network, and enjoy awesome works by musicians, by storytellers, by drummers, dancers, comedians, and visual artists. So go ye forth and spread the word that Knowledge, Art, and Networking Festival 2020 is just about to be the biggest festival Arusha has seen yet. Thank you.
Thank you very much.
Hata vitabu vinasema wa mwisho atakuwa wa kwanza. So grab a pen and paper nikupeleke shule na hii stanza. Sir, I don't mean no disrespect, but here's the box, you can have it. 'Cause I refuse to have culture put me in a bracket. My whole essence and soul tightly packed in a packet just so I can be a socially acceptable rabbit. Wisdom, and I'm resigning. See, it's a box that tries hard to put down a definition based on your current state and condition, where the depth of your pocket plays the role of recognition. No wonder we've got everybody chasing money without a vision, and it's a box that succumbs to tradition, that makes you believe if you ain't got money, you're a victim to inhibition. No wonder we've got youth asking for permission, begging the world to sponsor their ambitions. And it's a world that captures.
Habari jamani, jamani, nilikuwa nataka kutafsiri kidogo kwamba bado shughuli yetu bado inaendelea, kwa hiyo naomba mpate viburudisho hapa na pale, lakini msiondoke, maanake bado tutakuwa na wimbo.
Kwa upande wangu nilikuwa nimechora hapo mtu Mwafrika mweusi ambaye juu amembeba mtoto au mtu ambaye ni wa rangi nyingine akiwa anamuelekeza cha kufanya.
Kwa majina naitwa Dave OJ na nimefanikiwa na nashukuru kuwa mkurugenzi wa KAN Festival, natokea Kenya, na langu ni kuwakaribisha katika tamasha la KAN Festival, yani Knowledge Art and Networking. Na hapo awali nilikuwa nazungumzia kuwa tamasha tumezindua leo na tumekuwa na opening cocktail ya the exhibition ambayo ilikuwa inafanywa na wasanii wa 9 wa kutoka nchi 7 za hapa Afrika Mashariki pamoja na kuelekea upande wa Afrika Kusini. Na niseme kuwa tamasha kesho Alhamis tunaizindua kabisa na kutakuwa na performances nyingi sana ambazo zinafanywa katika music na zingine zitafanywa displays za film. So jamani, karibuni katika tamasha la KAN Festival. Ni msimu wa pili mwaka huu 2020. Asanteni.
Yeah.